Kwa majina naitwa MWINYI Kunambi. Ni mhitimu wa kitivo cha udaktari katika chuo cha kimataifa cha Sudan. Ni vile vile ni football pundit ambaye nimefanya kazi zangu tofauti tofauti nilipokuwa kule masomoni Sudan, na sasa hivi nimerejea Tanzania na nafanya shughuli zangu za kuchambua mpira na vile vile nikiwa nasubiri taratibu zingine za kielimu hapa nchini, na nipo hapa kwa ajili ya kutoa pongezi zangu na appreciation kwa wachambuzi wote ambao wanafanya kazi katika nchi Tanzania, wanafanya kazi kubwa katika kuchambua mpira na kuleta maendeleo ya kimpira katika nchi yetu. Na siku ya leo nipo katika kufanya tathmini zangu kama mchambuzi kuelekea katika gemu ya kimataifa ya fainali ya kombe la shirikisho la Afrika ambapo inahusisha wawakilishi pekee katika nchi ya Tanzania ambao ni Young Africans. Kwa hiyo siku ya leo ni matumaini yangu ambao nitatoa tathmini yangu mimi kama mchambuzi katika kuelekea hiyo gemu ambayo itapigwa katika tarehe 28 mwezi wa 5 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa sasa bila shaka hakuna mtu ambaye atapinga ubora na uzuri wa ligi yetu ya Tanzania, yani kimaanisha NBC Premier League, ambapo kama ilivyotambulika ni kwamba kwa sasa ni ligi namba 5 kwa ubora nchini Afrika. Hii ubora haukuja kwa bahati mbaya, bali umekuja kwa ajili ya process ambazo zimefanyika tofauti tofauti ambazo zimefanyika katika nchi ya Tanzania, ikiwepo ni uwekezaji wa baadhi ya watu ambao wameamua wawekeze katika mpira na support ambazo zinapatikana katika serikali na katika mashirikisho ya mpira katika nchi yetu, likiwepo shirikisho baba la mpira Tanzania TFF, zikisaidia hizi timu ambazo zinasaidia kushiriki katika mashindano hapa ya Afrika na kufanya kila mtu aitambue katika hili bara la Afrika. Kama ukitolea mfano sehemu iliyokuwepo nikimaanisha Sudan, watu wengi walikuwa hawajui vizuri ligi ya NBC, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, timu zinavyozidi kwenda, ilikuwa imeanza hivi karibuni hapa, ilienda sana Simba, baadaye ikaja Yanga. Kwa hiyo ligi inazidi kutanuka kutokana na mashindano ambayo hivi vilabu vyetu ambao vinatuwakilisha katika mashindano ya Kiafrika kwenda kutembea nchi mbalimbali na watu kuzidi kuifahamu na kusababisha watu kuifahamu zaidi na kuipandisha ubora kutokana na matokeo ambao wao wanayapata katika hivi miaka ya karibuni. Hizi timu kama tunavyojua kwamba utani wa jadi au hizi timu mbili zipo na mashabiki katika kila kona ya Afrika au naweza katika nchi tofauti tofauti katika hii dunia. Kwa hiyo hata kule Sudani kuna watu ambao wapo ni mashabiki wa hizi timu mbili, na ilikuwa si kawaida kufikiria kwamba ipo siku Yanga na Simba zitakuja kucheza kule Sudani katika hii miaka ya karibuni, lakini kutokana na uwezo na kukua na ile ability ya timu kupambana mpaka kufika katika hivi vilabu vya Afrika imesababisha timu kufika sehemu tofauti tofauti za Afrika na kukutana na mashabiki wao tofauti tofauti, ambapo imepelekea ule muhemko wa mashabiki ambao wanaishi katika nchi kama hizo, mfano Sudani, kuwa na hamasa kubwa ya kuzishabikia timu zao, hata ile hali na morali inakuwa kubwa. Na ndio maana hata ukiangalia katika mechi nyingi ambazo timu zimefika, aidha ni Simba ama Yanga, kulikuwa huwezi kumwacha mtu nyumbani, iwe mwanafunzi iwe mfanyakazi ambaye anaishi kule Sudani, akisikia timu yake imekuja, na hata kama sio timu yake bali timu imetoka Tanzania, basi atakuja uwanjani kuja kuisupport. Kwa hiyo timu kufika sehemu tofauti tofauti, hasa sehemu kama Sudani, imeongeza morali na chachu kubwa kwa watu ambao wanaishi katika ile nchi, ili kuweza kuwapa hamasa wao kama wao pamoja na watu ambao sio wa Tanzania ambao wanaishi Sudani. Mfano ukiangalia kule tunakuta marafiki zetu wengi wanatudai jezi za Simba na Yanga. Hii haikuja kwa bahati mbaya, ni kile kiasi ambacho hizi timu zimepambana kupata matokeo bora na kufanya watu pia wavutiwe nazo hizi timu na kuweza kuzishabikia. Kwa nafsi yangu mimi naona kwamba hizi timu zimefanikiwa kwa kiasi chake ambacho tunaweza kujivunia sisi kama Watanzania, ambao pia tumeweza pia kuwavutia watu ambao si wa Tanzania kuja kuzishabikia hizi timu zetu ambazo zinashiriki katika mashindano makubwa ya Kiafrika. Kwa hiyo ni pongezi kubwa katika hizi timu pamoja na wawekezaji pamoja na shirikisho la mpira pamoja na serikali kuhakikisha kwamba timu inasaidia kutangaza nchi.
Inapotoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine inasaidia nchi kutangazika kwamba kuna wengine maybe walikuwa hawaijui Tanzania, lakini ikifika pale Simba, ikifika Yanga wanauliza hii timu imetoka wapi, ikitajua Tanzania, mtu anaweza taka kaka igoogle Tanzania ajue Tanzania kitu gani, lakini kitu cha kwanza kilichomfanya aijue Tanzania ni kutokana na hizi timu ambazo zinashiriki katika haya mashindano tofauti tofauti ya Afrika, aidha ni mashindano ya shirikisho au mashindano yale mengine ya Afrika. Siku zote ubora na ufanisi wa kitu fulani inatokana na mipango. Na mipango huwaga haiji bahati mbaya. Mipango inakuja kwa uwekezaji. Na uwekezaji simaanishi tu pesa peke yake. Uwekezaji pia inamaanisha plans. The way ambavyo sisi ni mimi ninavyoona tunavyosogea, nina imani kubwa kwamba sisi pia tutasogea katika viwango fulani katika Afrika kulingana na zile viwango ambavyo sisi tumevifikia au ule ubora ambao tumefikia, kuzitengeneza hizi timu, kutengeneza vijana wetu ambao wanachipukia, kwa sababu kuna vijana wengi ambao wanachipukia sasa hivi ambao wamekuzwa na hizi timu za taifa. Kuna wengine tulikuwa tuwafahamu, tumekuja kuwajulia timu za taifa. Mfano Sudan ilikuja timu ya taifa under 23, under 17 zilikuja zote. Kuna wachezaji ambao tulikuwa hatuwajui lakini wana perform, wanajulikana. Kwa hiyo nahisi hii ni mikakati ambayo imewekwa na katika zile mashirikisho au katika vile vyama vya mpira ambavyo vinapatikana Tanzania kukuza soka la Tanzania, ambapo sisi kama binafsi tunaweza tusione sasa hivi, lakini katika baada ya miaka miwili mitatu au mitano baadaye tutapata matunda, kwa sababu mafanikio hayaji kwa bahati mbaya. Mafanikio huwaga yanatengenezwa kutokea hapa chini. Ukija kuangalia timu tofauti tofauti ambazo zimefanikiwa, hawakuanza na process ya siku moja. Timu kama Man City ilikuwa timu ambayo ya kawaida sana, lakini kutokana na uwekezaji na plans ambazo wameziweka wao kama timu imewafanya kufika katika hatua fulani ambayo sasa hivi tunajua, tumeiona. Pep Guardiola ana makombe matano katika misimu 6 ya EPL. Haikuja kwa bahati mbaya, ni plan zile ambazo zimewekwa. Kwa hiyo mimi natumaini hivi taratibu taratibu ambavyo tunafika, natumaini ipo siku na sisi tutasogea zaidi ambapo hapa tulipokuwepo na kuweza kufanya vizuri zaidi katika mashindano tofauti tofauti ambao sisi Tanzania tunaoshiriki. Kwa hiyo mimi nina imani na ninaamini kwamba ipo siku na sisi tutakuwa katika miongoni mwa timu bora ambazo zinashiriki hapa Afrika katika mashindano tofauti tofauti ya nje. Ukubwa upo kwenye levels. Ushaona? Ukubwa upo kwenye maneno. The way unapo perform, sawa, ndio ukubwa wako utafanyaje, utakuwepo. Leo hii hapa tutolea mfano TP Mazembe. TP Mazembe ukiitaja sasa hivi ni jina tu kubwa, lakini ukija kukutana nayo sio kwamba kama inavyotajwa. Kwa hiyo ukubwa wa mtu unatokana na matokeo ambayo anayopata. Hatuwezi kuita mkubwa kwamba matokeo yako yanakuwa hayaridhishi. Kwa hiyo ukubwa wa mtu, hata huyo mshabiki mwenyewe awe Mtanzania au asipokuwa Mtanzania, hauwezi kujidhihirisha tu kwa maneno. Lazima uangalie timu ambayo ina perform vizuri ni timu gani. Hatuwezi kukupa wewe ukubwa while matokeo yako wewe hayaridhishi, hata kama una jina kubwa. Kwa hiyo siwezi kusema timu ipi ni kubwa au timu ipi ambayo sio kubwa. Ukubwa wa mtu utauangalia kulingana na matokeo yake ambayo anayapata. Anayekuwa anapata matokeo mazuri, basi huyu ndo atakuwa mkubwa kuliko mwenzie. Kwa hiyo haijalishi mtu ana jina kubwa kuliko mwenzie au ana jina dogo kuliko mwenzie, yule ambaye atapata matokeo zaidi ndio yule ambaye atakuwa nini, atakuwa mkubwa. Tukiangalia sasa hivi mfano, natolea mfano ligi ya Uingereza kwa sababu ndio ligi ambayo inatazamwa zaidi. Hata Man City mwanzoni ilikopo watu hawaidhani au hawawezi kuiweka katika timu kubwa. Lakini sasa hivi kutokana na matokeo anayopata hakuna mtu ambaye anapenda kukutana na Man City katika mchezo wowote ule. Kwa sababu gani? Ni ile strategies ambazo amezipanga na yale matokeo ambayo anayapanga na ile ambayo timu kutengeneza timu ambayo inasababisha wao kupata timu ndogo, timu kubwa, ndio hii inawasababisha wao waitwe timu kubwa. Leo hii Man City kamfunga Real Madrid. Ushaona? Kwa sababu gani? Ile ni stages ambazo yeye amezipitia huko nyuma. Umeona? Na ukubwa huanzi kwa bahati mbaya. Ukubwa unaanza kama hivi alivyoanza Man City. Taratibu taratibu mpaka unafika kule. Kwa hiyo hii inaweza nikasema timu fulani Simba kubwa, Yanga kubwa, Simba nani, Simba ndogo, Yanga ndogo, lakini mwisho wa siku matokeo ndo yanajidhihirisha. Leo utamuita mkubwa, kesho kafanya vibaya, tunarudi kule kule. Kesho anakuja anaibuka tena Azam. Kwa hiyo mimi binafsi silazimishi watu wote wachukue idea yangu, lakini mimi ukubwa wa timu waga na upima na matokeo yake na mipango yake ambayo yeye mwenyewe ameipanga. Huwezi kuniambia mimi timu kubwa lakini matokeo yake hayaridhishi. Unaona? Kwa hiyo mimi binafsi naichukua timu kubwa kulingana na matokeo yake na mafanikio yake ambayo ameyapata katika huo wakati husika. Japo history zipo na zitabaki kuwa pale, lakini hatutaki kuidogosha timu Kulingana na history. History ipo, imekaa na itabaki pale, lakini hautakiwi timu ujibweteke, ujiite mkubwa while wewe matokeo yako yanakuwa haridhishi. Mkubwa ni yule ambaye yupo ready kila siku kupambania ukubwa wake, na huwezi kupambania ukubwa wako bila makombe, bila mafanikio. Ukubwa unapambaniwa kwa mafanikio na makombe. Kwa hiyo kadri unavyozidi kupata makombe, kadri unavyozidi kupata matokeo, kadri unavyozidi kushinda mechi zako, ndio ukubwa wako unazidi kukua. Kwa hiyo mimi kwa binafsi ukubwa wa mtu unalingana na yale mafanikio ambayo anafanyaje ameyapata kwa binafsi. Siku zote Simba alikuwa anatamba, alikuwa anatembea kifua mbele kulingana na, ndo narudia, matokeo ndo anakupa ukubwa. Wao walikuwa wanapata matokeo mazuri kuliko Yanga kwenye mechi za kimataifa. Lakini sasa hivi huwezi kuniambia mshabiki wa Simba anaweza kutoka kifua mbele kwa hizi robo finali nne ambazo amezifika akatembea kifua mbele kuliko mshabiki wa Yanga ambaye sasa hivi amefika finali. Kwa hiyo hizi timu zinapimwa kulingana na matokeo ambayo wao wanayapata. Ushaona? Na mimi siku yote nitampa mtu karata yangu au nitamheshimu kulingana na kile ambacho yeye ameprovide katika mpira. Simba na Yanga sasa hivi, Yanga ni naweza kusema iko bora kuliko Simba kwa sababu ya matokeo ambayo wanafanyaje wanayapata kwa sasa hivi. Kama kufika finali, kufika nusu finali ni vitu ambavyo Simba ameshindwa kufika katika hii miaka ambayo yeye amefika robo finali. Kwa hiyo kwa upande huo mimi naweza kusema kwamba hizi timu mbili zote zipimwe kwa kutokana na mafanikio na matokeo ambao wao wanayopata. Yoyote ambaye atapata matokeo mazuri, yoyote ambaye atapata mafanikio mazuri, yoyote ambaye atapata makombe zaidi, ndio mimi timu ambayo nitakuwa nasema kwamba inazidi kukua na inazidi kupata mafanikio kulingana na kile kitu ambacho kimeingiza. Kwa sababu huwezi kujitamba kwa kufika robo finali mara 4 miaka minne, while kuna mwenzako amefika mara moja na amefika finali maybe, au anaweza kabeba ubingwa. Kwa hiyo ule ubora wako wenyewe unapingwa au unafika katika level ipi? Mwanzo walikuwa wanaweza kuwatambia watu wa Yanga. Kutokana na nini? Yanga hawakufika katika hizo levels. Walikuwa hawajafika hata makundi pale walikuwa hawajafika. Kwa hiyo wale mashabiki wa Simba walikuwa na haki ya kutamba. Lakini hata sasa hivi mimi naamini hata ukiwauliza mashabiki wa Simba sasa hivi wanajisikiaje, hamna mtu ambaye anafurahishwa na hiki kiwango ambacho wao wamefika. Kulinganisha na watu wa Yanga ambao wao timu yao imefika katika sehemu fulani ambao wao walimiss hizi moments ambazo hawajazipata katika kipindi kirefu. Kwa hiyo sasa hivi lazima utakuta mashabiki wa Yanga nao wanawatambia mashabiki wa Simba, wana haki kwa sababu Simba hawajafika katika nini hii levels ambayo Yanga sasa hivi wamefika. Kwa hiyo hapa kila mtu atamtambia mwenzake kulingana na level ambayo amefika au katika hatua ambayo amefika katika haya mashindano. Kwa hiyo hii ndio inavyokuwa. Yaani mtu yote ambaye anapata matokeo basi ndio huyo huyo ambaye anafanya atakuwa kifua mbele kuliko mwenzake. Kwa hiyo atakayekuwa juu ni yule ambaye amepata mafanikio mazuri kuliko huyu mwenzie. Na ndio maana sasa hivi mashabiki wa Simba wote washakubali kwamba Yanga wamewazidi. Kwa sababu gani? Wenzao wamepata mafanikio zaidi kuliko wao. Yanga tayari amebeba ngao ya jamii, amebeba Premier League, ni NBC League moja tayari, amefika finali FA Cup, amefika finali kombe la shirikisho. Kwa hiyo huwezi kuniambia sasa hivi uhitaje timu bora nani hapa Tanzania usiweze kuitaja Young Africans. Utakuwa unajidanganya. Kutokana na nini? Kutokana na mafanikio yake ambayo anayapata. Ukubwa wa mtu unapimwa kulingana na mafanikio ambayo anayapata na matokeo ambayo anayoyapata. Kama ukiangalia tokea mwaka jana Yanga amefunga mwaka mara mbili tu. Ushaona? Kwa hiyo huu ndio ukubwa ambao tunauzungumzia kwamba wewe mkubwa hutakiwi kufikiria kupata matokeo. Unatakiwa upate matokeo sehemu yoyote ile, muda wowote ule. Ukiambiwa twende tukacheze mechi, wewe lazima uwe na akili ya kupata matokeo. Kwa hiyo hivi ndio inavyokuwa, mkubwa anatakiwa acheze kwa namna gani. Zamani sisi klabu za Tanzania tulikuwa kwamba tukitoka nje ya nchi tulikuwa tunajua kule tukadefend tupate suluhu au tufungwe. Lakini sasa hivi mambo hamna. Simba akitoka nje ya nchi anapata matokeo, Yanga akitoka nje ya nchi anapata matokeo. Huu ndio nasema ukubwa, na ndio maana hii imesababisha ligi yetu pia hiyo miongoni mwa ligi 5 bora Afrika. Kutokana na nini? Timu zetu hizi zinapata matokeo sehemu yoyote ile ambayo wanacheza.